Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wajma'na 'ala al iman wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al lana nuran wa imaman wa hudan wa rahma. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir lahum bi basairina wa absarina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atrafa an-nahari abada ma abqaytana wasta'milna bi sirran wa alaniya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, فيقول الله سبحانه وتعالى: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الآيات. Leo katika siku zetu za kuhudhuria msikiti wa Kilifi, kwa maombi ya wasimamizi wa hapa, tuwapatie saa moja katika Ramadhani, na tumejalia saa yenyewe ni hii tulionayo sasa. Na japo afya ni hizo hizo, lakini mambo haya ndio yenyewe hukupa afya. Qur'ani ni afya, zile dua za watu ni afya, na kila kitu utapata afya wewe. Hapa yaendelea Suratul Nahli, sura ya nyuki. Kwani kwa kula sura ya nyuki? Sababu ameelezwa nyuki na kazi yake ilmiyan handasiyan. Lakini sura kama hii imeeleza mengi sana. Ndio sura iliyoeleza ayati llahi nyingi sana, ni sura kama hii. Mungu amefanya kadhaa, amefanya kadhaa, kadhaa haliwi, kadhaa litakuwa. Ukisoma hii ni sura utaona imepangilia kueleza ayati llahi mpaka mwisho. Kwanza imetisha, kisha imerutubisha. Kutisha kwenyewe tume ata amrullahi fala tastajilu, jambo la Mungu tayari limekwisha kuya, msifanye haraka, kiyama tayari. Mwisho imetuambia kwa uzuri, wa in aqabtum faaqibu mithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Subiri, kuwa mpoe, hasa katika dawa utapata mengi, utasikia mengi, utapingwa na wengi, utadhuriwa, utapata udhia. Usione kwa utakuwa ni daia basi wewe oho utastarehe tu. Watu hawamtaki daia, na kule ukiwa mukhlisi basi ndio moto wako huwa mkali zaidi. Kama ile dhahabu ikiwa mzuri zaidi, moto wake huwa mkali zaidi kupata kusafishwa. Tasikia mengi. Ikiwa wewe watunga watu, hufai kuwa daya. Licha kuwa daya, hufai kuishi duniani hasa. Maanake watu hatakusalimisha ulifanyalo. Ukiwa msikitini mapema, enda mapema sana msikitini ule, hana kazi. Ukichelewa, siku zote uchelewa ule. Huona kazi gani mpaka chelewa? Ukiswali suna, hatuswali suna sana, shekhe mkubwa. Ukitoswali, ule sasa swali ule, swali faradhi tukatoka nda zake. Wewe huna bala ya mtu. Laysa yakhlu almar'u an dhiddin walau hawala al'uzlata fi ra's aljabal. Mtu lazima una kinyume naye. Kuna mtu kinyume nawe. Hata ukaenda keti yule jabali kule, ukaza jabali kubwa ukaketi peke yako, hutaki kumuona mtu. Ule una mipango, kwani taketi kule fikiri matezo kule. Pale ndio chambo chake kule, mambo yake humtengekea zaidi kule jabalini. Basi sura hii imeanza kwa ukali, imemalizikia kwa ubaridi. Na mengi yataelezwa na yameelezwa. Sasa tumeingia habari ya bahari. Wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba sakhara al-bahra, ameisakhirisha ile bahari. Bahari ni kitu kikubwa sana. Bahari ni hatari kubwa sana.
Sisi twaishi kwenye bahari hii tuliobakishio yabisa ni robo tu, robo tatu ni bahari. Ukiangalia yale matulo yote, makarati yote yamezungukwa na bahari. Chini kuna bahari ya maji, ukifika mahali kutoka kisima ni bahari ya maji, chini yake kuna moto. Si twaishi bahati nasibu, tuko motoni, tuko baharini, tuko, lakini Mwenyezi Mungu kwa lutfu yake ametujalia twaishi, twala, twavaa, twatembea. Na bahari ni kubwa sana. Ulimwengu tuishio ni robo, robo tatu ni bahari, na bahari nazo ni kubwa sana. Kuna bahari tuionayo hii hapa karibu ya ufuoni, ya kuegeshea. Kuna bahari tusoionia ambayo Qur'ani lisifu, au kadhulumatin fi bahrin lujiyin yakhshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun. Bahari kama hiyo iko, si mfano, ni hakika. Wale makapteni wa kizungu waliposoma ya kama hini, wakapita bahari kama hiyo, basi waliona ajabu sana, akasema hu Muhammad lazima awe ni mtume tu, hawezi kusifu dikatu taabiri kama hini na mtu katika Sahara Maka, mapori tu ya Maka, alijua wapi kuna bahari kama hini? Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, ni ziza zimepandana. Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, mkono wako ukiutoa hukurubii kuona, sio kwa huoni, hukurubii kuona. Utauona ni mkono wangu kweli au si mkono wangu? Mbona siutambui? Bahari kama hini baadhi ya wenzetu walipita. Mmoja aliyepita ni Sheikh Abdullah Muhammad Bakathir Kadara, alipoondoka na jahazi yake kwenda India, wakakosa ndia, wakapita katikati ya bahari kama hiyo wiki mbili. Katika ajabu waliona mtana huoni kabisa, usiku ndio utaona kiasi kiasi, mtana huoni kabisa, usiku utaanza kuona. Hakuna chakula, lakini samaki pale pale hutukua. Katika ajabu waliona walifuatwa na samaki siku kadha kadha. Samaki hiyo ukenda Omo humuoni mwanzo, ukenda Tezi humuoni mwisho, na uwefeta wala haondoki kwenye jahazi wala haitingishi. Wakiinuka wanaye, wakiondoka wanaye. Samaki hiyo kauwafuete tu, hakujua lengo lao ni nini kwa samaki ule kuwafuata. Wakenda siku walipoona jua jua jua, ikani furaha. Wengine wakasujudi sijida shukrani kwa tumeliona jua. Kitu kianacho hakina thamani, ukikikosa ndio thamani. Kama Habali Badawi, neema ikiwa kubwa sana haishukuriwi. Kula neema ikiwa kubwa sana hushukuru hewa wewe, hushukuru jua, sababu zitu za kawaida. Lakini ukizikosa utajua sasa kuna hali ya hatari, ukizipata ni kawaida. Wakenda wakatokea ghafla kumefunuka, jua hilo jua hilo, wakafurahi kweli kweli, walikila masamaki tu wao. Wakenda wakiegesha, wakapita yula Goa, wakenda zao mpaka wakaegesha ndani ya India huko mahala hapo hawapayui. Wakenda wakazuiliwa kushuka, hawana ruhusa kushuka. Sheikh Abdallah Kadara mtu wa busara, walikuwa wamechukua na karafua, alitia karafuu katika kibiriti tu, akajaribu kumpa askari. Askari alifurahi kweli kweli, kama jamani, tumeshaupata pesa sisi. Basi kila kitaka kutoka utia karafuu katika kibiriti umpa askari. Akachukua nyingine katika chombo kikampekea mfalme. Mfalme kaambia hapa ni ruhusa fanya atakalo hao. Wakaketi wao nena muyo alikwenda kula Porbandar. Baada ya muda ndio wakatambaa wakazao Bombay, walikuwa watakuwa Bombay. Basi bahari kama hiyo waliipita wao. Na hii ni bahari tulionao sisi hapa ambayo tunaita Al-Muhit al-Hindi. Muhit al-Hindi ni ile ringizi la Hindi. Kwani kwa mkula Hindi? Sababu Hindi ndio kwenye watu, Afrika ilikuwa hakuna watu. Afrika watu wamechelewa sana kuya bwana, sana. Wamekuya tena Nabii Isa mwishakufa upande hunu wetu.
Wamekuwa miaka 150 baada ya Nabii Isa. Wakajenga mia kipwani hili Waswahili. Waswahili wako sio lugha iko na watu hawako. Itankite kesho kuna lugha hakuna watu. Na kule Arabuni kuna nchi hakuna wenyewe, kuna Falastini, lakini wenyewe hawana haki. Mambo ya kitekesho, mpango wa kisiasa. Leo kwa bahati mzuri waambia Waswahili ni wageni, wako miaka 1800 waambia hawateka. Wengine wamekuja baada yao tena kwa miaka ikiwa ni Wadigo wamekuwa miaka 800 tangu leo mpaka kuya kwao. Watu wa Tana River hata miaka 1000 haiyapata. Waswahili wamekuwa 1800 wakaketi mia pwani. Waswahili ni mchanganyiko wa Wabantu na watoka Waarabuni, watoka Shirazi, ndio mchanganyiko. Wakaiunda lugha yao ya baba na mama. Zitu zili ukizitanganya hutoka cha tatu. Ilipotanganywa Kibantu na Kiarabu ikatoka Kiswahili. Kisha ikaongezeka, ikapanuka, ikapanuka kama hukumu ya kupanuka zile zitu. Kwa sababu haikuweza kuitwa bahari Sawahili wala bahari ya Afrika. Ilikuwa Afrika hakuna kama. Aliweka Afrika ni Mwarabu, Afrikishi bin Tuba. Alipofukuzwa kule Yaman nyuma huko akakimbilia sehemu za Tunis. Zamani Afrika ilikuwa ni Tunis peke yake. Hata kasira kusoma wakafutahi Misri, sikiza, wakafutahi Misri na Askandaria. Misri na Askandaria na Afrika na Magharibi. Ndio jiografia zamani. Kuna Misri mbali na Iskandaria mbali. Watu wa Misri mpaka yao wakiondoka Iskandaria waenda wapi? Kwamba ndio Masri. Fen rahi la Masri. Kuna Iskandaria yenyewe hakuhesabu kwa ni Masri. Mpaka sasa watu wa Misri ndio lugha yao. Ana rahi la Masri. Yuko Misri. Basi kwa sababu ya mambo ya kitarikhi tu Afrikish, mtoto wa Tuba ndio mtu wa mwanzo aliketi, likatoka jina mji wa Afrikish mji, kisha ile Tunisi, kisha tukaenda wazungu walipokuja wakaona hili ile tulieneze, sababu ndio ina zuri, wakalieneza mpaka kwetu. Huku kwetu jina ni karibu wa Afrika hasani watu wa Tunisi. Kisha ambia la, lakini wale ni weupe, mweupe hawezi kuwa Mwafrika. Sasa je, waitie makaa? Basi siasa kizungu. Wazungu wajanja wamekwenda Amerika karibuni karibuni, wamekuwa watawala ni wale Wahindi wekundu, hawafai kutawali, hawafai kuonekana. Wanigro waliowapeleka kule kwa ndia utumwa hawafai kushika mamlaka, mamlaka ni yao. Sasa hawa Waswahili waliokuwa huku miaka 1600 ambao nyinyi wageni mtapelekwa kwa kwenu. Wapi kwetu? Sisi tumekuwa mbele kwa watu wa Misri. Waswahili sisi tumekuwa mbele huku kabla ya Waarabu kwenda Misri, kabla ya Waarabu kwenda Tunisi, kabla ya Waarabu kwenda Libya. Kwanza tumekuwa sisi huku. Kwani hawatolei wale kisha tukatolewa na sisi? Hii siasa ya kizungu. Wao ni wenyeji wengi hapo, sisi ni wageni kwa sababu ya Uislamu tu. Adawa yao kubwa ni Uislamu. Basi taka tuyue hii tarikhi. Mahala popote ukizawa ni kwenu wewe. Mahala popote kisharia ukina siondoki tena ni kwenu. Sharia ya Kiislamu, mimi siondoki tena Mombasa, basi ni mwenyeji kabisa wewe. Albiladu biladullahi wal ibadu ibadullahi fahithuma asabta khairan faqim. Mimi ni ya Mwenyezi Mungu, waja ni waja Mwenyezi Mungu, penye kheri napo keti. Hakuna hapa ndipo kwetu, hakuna kilma hapa ni kwetu. Idha kana asli min turabin fakulluha biladi wa kullu alalamina aqaribi. Asli yangu ikiwa nitoka na mtanga, kila mahala, kila kwenye mtanga ni kwetu. Alama ya ugeni kwa hakuna mtanga. Ukienda mahala hakuna mtanga, wewe ni mgeni. Ukiona mtanga hata kidogo ni kwenu pale. Zamani ilikuwa hakuna mtu alikiishi hapa. Hawa babu zetu huko walikuwa hawai kwa pasipoti wala hawai kwa barua. Hungia jahazini wakashuka tu wakaondoka na wale wakaenda kule, wala huulizi. Ibn Battuta ametembea miaka 26 hakutukua karatasi yoyote wala hakutukua visa kwenda popote. Miaka 26, enda Afrika, enda Asia, enda Europa, enda wapi, enda ndani, enda, haulizi mahali uketi miaka mitatu, pengine uketi mwezi sita, pengine uketi mwezi, pengine hushuka akapita, hakuna muulizao. Haya mambo ya pasipoti ni bid'a bwana, wa kullu bid'atin dhalala.
Amewekwa ni watu kupoteza wakati wao. Mtu zamani ukimjia utaondoka tu, mimi nitakwenda zangu Yamani utakwenda tu, mimi nitakwenda zangu Sudani utakwenda tu, huna haja kutukua ruhusa wala, na ukienda utaketi utakuwa mwenyeji. Utamwona mwanachuoni amezaa Morocco kama mwanachuoni wa Misri, utamwona mwanachuoni wa Misri ni mwanachuoni wa Iraqi, utamwona mwanachuoni wa Iraqi ni mwanachuoni wa India. Utaona ndio sababu watu wakatembea. Haya masala kwa hapa ni kwetu ni masala ya kiistimari ya Kiyahudi na ni lugha ya kiwanafiki. Nyinyi mtakwenda kwenu, kwetu ni wapi? Ule mwana ananiambia nyinyi Waswahili asili yenu ni Waarabu, nyinyi tapeleka kwenu. Kamba usifukuze sisi, wafukuze dola 12 wako Afrika za Kiarabu, watoeni wote na sisi tutawafuata. Ambie Misri ndani zenu, Sudani ndani zenu, Libya ndani zenu, wote watoke waende kwao, kisha wekeze waende wapi? Maanake Afrika ni wengi zaidi kuliko Arabuni, wataketi wapi? Kisha walimnyang'anya nani? Hakumnyang'anya mtu. Na mimi nazungumza swala kama haya, maanake tutatezea akili zetu, tutataka kutoana sute kula maende kwao, ende kwao, ende kwao. Ikawa kama kile kiswa cha kuna swala moja kila siku hujulikani jawabu ya sahala. Watu wana nyumba mbili huku na huku, ukaenda kumuuliza mtu kule ambie uko nyumba ya pili, ukija kumuuliza huku ambie uko nyumba ya pili, hakuna ambie uko nyumba ya kwanza. Nyumba zikawa zimegawanyika mbili, fulani huko mwangalie nyumba ya pili huko, ukaenda kule fulani huko ambie mwangalie nyumba ya kwanza. Basi na sisi ni hao. Kuna kisa kilipatikana kule Suria, kuna baina mpaka na mpaka kuna kilomita 5. Bwana mwali alivuka sikile katikati ya mpaka, pasipoti yake ikampotea kabisa. Akaenda kule ambia si kwenu, rudi huko. Akia huko si kwenu, aliketi katikati ya mpaka akafungua duka yeye. Kawa si huku wala si huku basi. Hatumeangilia kwa sababu ya kusafisha fikra. Ubinadamu ulitambaa si kwa mipaka. Haukutangaa kwa kuwa hapa ni kwetu. Mtu akiketi mahala ni kwao. Aketi kwa khiari, aketi kwa nguvu, wala huwezi kumtoa mtu kabisa. Tuingie aya zetu. Wa huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye kwamba sakhara al-bahra, amesakhirisha hii bahari. Bahari ni kitu kikubwa sana. Bahari ina miujiza sana. Bahari ina ukweto sana. Tukieleza tarikhi za bahari ni ajabu. Kwanza bahari Mwenyezi Mungu amejalia maji yake ni ya chumvi daima, hakujalia ni tamu. Na pengine utauliza kwa nini asema ya tamu? Kamba la, tungalidhurika sote, hatungalipata afya, kwa hunuka kweli kweli zile zoo zetu na uchafu wetu. Kama ilikuwa ya pani tamu, ingalikosekana ile chloride sodium ile ikosekana, kwa sababu hiyo tumepata na yasafisha ule upepo wa bahari, ndio ondosha harufu. Harufu nzuri na mbaya, ukitia mafuta utanuka kweli kweli, kesho utakuwa huna tena, imetukuliwa. Ndani ya bahari kuna zitu kadhaa, kuna hiyo chloride sodium. Kwanza ni ajabu, chloride ni sumu, sodium huchoma, ukistanganya huwa ni kitu nafuu sana, ndio toka chumvi. Bahari ina miuya miwili, tayar currents mbili, mrefu sana toka mwanzo Afrika mpaka mwisho. Ukizifuata zile hata jahazi zaweza kwenda bila ya tanga. Ndani ya bahari muna miujiza sana. Kuna mawimbi, ndio yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabu, wimbi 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 kiwingu. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ziza. Na kila kingine kwambia min fawqi sahabu dhulumatin, kuna kiingu cha ziza, sahabu dhulumatin kwa idhafa, baadhuha min fawqi baadhi, kwa sababu bahari ina miujiza na kula waishio baharini afya zao ni mzuri wakiitumia bahari, na kule ukipata hewa ya bahari ni dawa. Haraka kubwa ya binadamu ni kuogelea kwenye bahari. Kuogelea hutengeza mwili sana. Ndio Mtume akatuambia alimu auladakum sibahata warimaya. Asibaha ndio hutengeza mwili, Arrimaya ndio kuhifadhio. Irkabu warmu, pandeni muatilie. Wala antarmu khairu min antarkabu, na mkiwa kuatilia ni bora kuliko kupanda. Bahari Mwenyezi Mungu ameisakhirisha bahari, akatutia ufuo tukaweza kufuata. Wazee wetu walikisafiri kwa bahari tu. Wazee wetu nsute, sio sisi ambao kwamba pengine tuko Arabuni au tuko Yamani. Hata wewe Mwafrika mweusi hapa si kwenu, ni mgeni. Watoka Sudani, watoka Ethiopia, watoka wengine watoka Nigeria, sote ni wageni. Sote ni wageni. Mimi alikuwa imeamirika ni juu la khatul istiwa, kina Habasha, kina Sudani ile ya juu ndio ilikuwa kwa Amerika. Huko alikuwa hakuna mtu yoyote, watu wakaanza kujenga mi. Na muya kwanza uliojengwa ni Lamu. Lamu ndio mji wa tarikhi hasa, na ulijengwa hata jahazi za Firauni kadha wa kadha wenyewe katika tarikhi zao zamani kabla Nabii Isa waliegesha Lamu. Jahazi yenyewe kintapunta ndio jamaa kazi leo wakatabuntwa kwa sababu hiyo. Amu ilikuwa ikiamkulia Akapelego Arkhabil ya Baralon, wenyewe kama mkoa ya Baralon, wazungu wa Peralon, Baralon ni mkusanyiko wa zile zisia za Amu, kina zisia za Amu kutoka kisiwa cha Amu, cha Manda, cha Pate, cha Ndau, cha Kiwayu. Kiwayu maana yake ndio kisiwa cha yu katika zote zile. Kiwa ni kisiwa, yu ni yu, kiwa yu, wangule kiwa yu, na wenyewe ukimko kiwa yu. Kisima yu ni kisima kiko. Watu wa Amu ndio walikuwa wasafiriji sana, wakisafiri wakiegesha pale katika mlima umetokea mpaka sasa huko, wakapata maitamu kule, ndio safari egesha pale, wakana kisima yu, maana kisima kiko yu na ndio kumkula yu. Kama kwa cha Bajuni ingalikuwa kisima iyu, wenyewe hamku kisima iyu. Kama cha Mombasa ingalikuwa kisima juu, yamkula kisima yu. Na ili mimo kutoka kisima yu, kutoka Barawa. Wa Barawa asilia wengi watoka sehemu za kwetu Pate, wengi sana, na wengine watoka Arabuni, na wengine wametoka Shungwaya, na wengine wametoka Wabarawa. Barawa ni fari ya huku, imeshopoka imekwenda kuambata kule Somalia. Pale ilipoambata sipo mahala pake, hakuna mfano wao. Pengine afadhali tu Amerika kidogo ndio hawayambo, ndio jamaa kwa kuita Banadiri kule, jamii ya Bandar, Banadiri, Sawahili, Sufala. Sisi kwa majimbo yetu matatu, kuna Banadiri na Sawahili na Sufala. Sufala ni huko chini tena, kwenda Mozambiki, kwenda wapi mpaka usikilie Madagascar. Waliofanya kazi hii ni wazee wetu Waislamu, wala hawakuya masala ya utumwa, tusidanganye. Hawezi watu watatu kuya mahali kwenye watu milioni wakasumbua bila bunduki, bila mabomu. Walikia kufanya biashara. Biashara ya utumwa ilikuwa ni binadamu wote, ashindwao huwa ni mtumwa, binadamu wote, sio kwa ni kabila fulani. Kila kabila kuna watumwa ndani ya kabila ile ile, na kuna waungwana ndani ya kabila ile. Kule Shungwaya kuna Shungwaya yu na Shungwaya kati na Shungwaya chini. Shungwaya yu ni wale watawali na wale aristocracy, wale watu wa juu. Shungwaya kati na wafanyaji biashara na wale wa chini ndio wale watumishi au watumwa. Na nkote ukiangalia India kuna machodari, kuna manani, kuna hii ndio binadamu. Binadamu lazima huyo mtumie huyu, huyo msumbue huyu, na mtu hukubali mwenyewe. Kumeondoka utumwa, tukubaliana nao. Mbona hotoka wewe mwenyewe ukaenda kwa mtu kama nimekuja kutumika unilipe? Kwa nini kumtumikia binadamu kama ukahuosha zombo, ukifagia choni, ukifua nguo, yule bwana amelala, wewe ondosha hii hapa, kuja chukua hii hapa, peleka huku. Na wewe sikiza, umekwenda mwenyewe bwana, hakushika, hakuwezi pale sokoni kushika kamba. Binadamu lazima mwingine awe juu, mwingine awe kotini. Bila hiyo hatutoendesha dunia. Hii masala kwa utumwa ni kitu kibaya, ni imetiwa ni fikra walipoteswa kule Amerika manigros. Manigro walitukuliwa nchi zetu, kina Sahilul Aji, kina Sahilul Dhahabi. Ile Sahilul Dhahabi si kwa maana kuna dhahabu, kwa kuna binadamu wengi, Golden Coast kule.
Walikitukulia binadamu wa Negro, Nigeria, Niger, zote manake ni weusi. Negro, Nigeria, Niger, Sudani jina moja. Sudani Kiarabu tu. Nigeria na Sudani ni jina moja, maana yake ni weusi. Hii itakaoelewe katika tarikhi. Wao ndio walikifanya utumwa kwa makruhu sana. Ukisoma vitabu zao za kizungu kama zile Human Cargos au mfano wake, ukiangalia wazungu walikidhalilisha binadamu utastaajabu. Mambo ya uchafu walikifanya utastaajabu. Idhilali walikitupa sisi sute utastaajabu. Lakini wazungu mahodari sana kwa ule mfano wa Kiarabu, ramatni bidaiha fansalati, alisingizia maradhi yake ikashopoka. Mgonjwa ni yeye, kanibandika mimi maradhi, yeye kashopoka. Wagonjwa ni wao Waislamu, sisi ni Waarabu, ni watu walikuwa na watumwa, lakini walikuwa heshimu. Na dalili ya kuheshimu, nchi za Kiarabu ziko. Nenda kaniambie taifa la watumwa ni lipi katika nchi ya Kiarabu? Wametangamana kama utamwona huyu ni mweusi, huyu ni mweupe. Pengine utakwenda Maka utaona watu weusi wengi kule sehemu za masfala. Utafikiri labda ni watumwa, sio. Wale ni wafalme watakrona. Mfalme alitubia hata kitena dunia, akaambia raia wake, mimi ndio zangu Maka kufanya ibada. Akafuatwa na raia wake wampendao 600, wakaketi pale Maka kwa nyaka nyuma huko. Ikiwa raia 600 kwa nyaka za nyuma, nyaka 400 500, mpaka sasa ni wangapi? Huyu idadi ya hesabu, mtu hesabu wake tu. Sisi Ali Baalawi nyuma nyaka 800 tulikuwa ni watu 4 5 tu basi, watu watano tu. Sasa tuko milioni 4. Sasa tuko milioni 4 sisi kwa watu watano tu. Je, wale walikuwa 600 wakati hono watakao ni ngapi? Wale hawakwenda kwa utumwa. Saudia tu sasa takuwadhalilisha, haambia warudi kwao. Kama tuambie sisi turudi kwetu, warudi kwao miaka 600 800, warudi kwao lini bwana? Wao Saudia wale ndio wageni watoka sehemu za Najd na Riyadh, si kwao pale, wao ndio warudi kwao, hata wale ni kama wale wa Amerika kuambia Wahindi wekundu ndani kwenu. Tueleweni, huwa alladhi sakhara al-bahra litakulu minhu, ili mupate kula kutokana na bahari, lahman tariyan, nyama tarii. Hatukwambia litakulu minhu lahman, hapana, tariyan. Samaki hawitamu mpaka awe tarii, samaki hawe na afia mpaka awe tarii. Tarii bado ukali baharini chunguni, oh, samaki ule una afia. Utaona ladha samaki. Hasa samaki wa mafiriji hula kitu kifananacho na samaki, hatuli samaki sisi. Hula kitu kifananacho na samaki. Samaki hasa baharini chunguni, oh, utaona raha sana, afia. Na hakuna dhurikao kwa samaki, ila kuna samaki maalumu tu humdhuru, lakini wadhurikao na nyama ni wengi sana. Hasa hii nyama tu mkoa nyama nyekundu, hii nyama tuitoyo nyama nyekundu ni madhara ya watu. Ile mkulo nyama nyeupe, nyama za warukao naenda kwa maguu mawili, zile ni mzuri sana. Ndio Qur'ani kwa tume wala lahma tairin mimma yashtahun, nyama ya ndege ni utamanio kula, hakuna kudhuruo. Wafakihatin mimma takhayyarun, matunda tagua hili kula hili usile, lakini nyama pija tu, nyama yoyote ile iliyoharamishwa kwa sababu za kisheria. Samaki ni mzuri kabisa. Samaki hutengeza afia. Samaki kwanza sharia imemsahilisha ikatwambia huwa tahuru mauhu alhillu maitatu. Mtume alipoulizwa ani bahri, suila anil bahri, akana huwa tahuru mauhu, mai yake tahara, alhillu maitatu, ule ishio baharini akifa ni halali, akifa ni halali. Baharini huishi siku kubwa sana. Masahaba walituma na Mtume wakafuata bahari, wakenda wakasikia mahala hawana chakula, wakaupa tende moya moya kila siku. Tena ambia uiweke kanwani tu upate ule urutuba, ukiitafuna shauri yako. Wakaketi mwezi mzima. Mwida likaja likaegesha samaki al-ambar, samaki kubwa kabisa. Masahaba kalingilia kwa mapanga na majiso, akahula wachoma masamaki, wakala wakala wakala, wakatukua siku zote starehe. Kisha baada yake wakaweka ubavu wake Akapita mtu na ngamia wake, ule ubavu kusimamishwa chini yake akapita mtu na ngamia wake, akaeka jito akapita mtu kwa kusimama bila kuinama. Singano bana, katika Sahih Bukhari, usikotome maneno yenu, maana kwa maneno yenu si yetu, msikuweko kama wakati wono. Ni maneno tumeona katika vitabu zilizo sahihi na ni wakia iliyopatikana. Mimi niloliona ni moya katika tarikhi yangu, ndio sitakumbuka mpaka sasa. Tuondoka na Muhammad Abdul Sheikh twenda Kiunga, ndovu amesimama katikati ya barabara, ndovu mkubwa, maisha yangu siona ndovu kama huyo. Na sisi pick up. Mimi kama Abdul Sheikh bakhtisha pita tini ya tumbo lake, tukapita tini ya tumbo lake. Hilo mmelifanya mikaza. Tukampita tini ndovu. Leo angelifanya yao tu ndio tulikuwa tumekwisha. Ngelikosoma tausia sisi. Ndovu mkubwa. Mwana ndovu sehemu za Voi kule karibu ya 2000 ukiwa kwa mahala. Lakini siona ndovu mkubwa kama huyo. Masahaba wakala, wakatukua na nyama zake, wakamletea Mtume. Mtume kama inama huwa rizqun saqahu Allahu ilaykum. Hii ni riziki tu Mungu amewaletea nyinyi. Tumezungumza juzi ya ule al-hutul azraq, blue shark. Huu ni papa mkubwa katika dunia. Mwanzo wa kubalighi bado kali mdogo huwa ni tani 150. Mdogo huyo ndio mdogo kabisa. Sikilo tani 100 yataka malori 10 kumpakia haya trailer. Huyo ndio mdogo kabisa. Kuna miujiza samakini, samaki wanafujo, samaki huteta, samaki hulana wao kwa wao, samaki huoneana, samaki husafiri. Amesafiri samaki kilomita 3000. Wale jamaa walimtia alama wakamwandama. Hakuna watu wapenda kuandama kama wazungu, ajabu. Watakwenda msituni waketi miezi 6 wamtafuta ndovu, wapigana na ndovu tu. Waketi tu. Wewe Kiswahili masaa 6, jamani bwana, joto hapa uketiki bwana, turudini bwana, hakuna balaga. Yeye miezi 6 ameivumbika mahala, atakamwone ndovu na ndovu pigana. Amone simba na mnamshika upaa tu basi. Watu wavumilivu sana katika dunia, wavumilivu sana katika dini zao za urongo. Henda kaketi mahala mzungu miaka 5 6 usimjue lengo lake. Kimya. Ameketi Mamburui pale mzungu miaka kumjua lengo lake. Kumbe una kazi kubwa afanye. Miaka 10 amekuwa madrasa hasa kwangu pale, mnaambia ndio Ustadh Muhammad, kama mimi nimetolewa Amerika kukusoma wewe tu, na nimekusha kusoma dunia mzima kazi zako zote. Wewe una mahala kadhaa markazi, una mahala kadhaa, mwalimu fulani ni wako, mwalimu mzungu amelipwa mshahara miaka 10 anisome mimi. Sitaki kutawala, sitaki kufungua duka, lakini husoma hata na mimi. Basi nyama samaki ni mzuri sana, lakini upate twaria. Ikianza kuharibika iwate, afadhali ingoje imalizike kabisa, iwe papa au nguru. Hapo ngaa kidogo itakuwa ni mzuri. Lakini ile samaki mwanzo kuharibika atakuletea maradhi. Na samaki ni neema imeenea. Zamani kwa samaki wengi sana, ilikuwa hakuna kitu rahisi kama samaki. Lakini safari hii jamaa kwamba Ramadhani mara hii bwana, hakuna kitu ghali kama samaki. Ndio tuzungumza, siku hizi samaki ghali sana bwana, hawanunuliki. Hununulika jamaa, lakini tamaa imezidi. Na kula tukifanya tamaa samaki hukosekana. Bahari ni ile ile, samaki ni wale wale, hukosekana. Kule Arabuni nimekwenda kutembea sehemu za Dhafari, Mighsil, tumeona samaki hutekwa hasa akitoa ndani ya gari bwana. Mmeona ng'ombe hula samaki. Ukienda utaona ng'ombe hula samaki. Basi kula samaki. Samaki ni la Kiarabu, ila la Kiswahili ni nsi. Wabarang kwa si, Wabajuni kwa isi, ndio Kiswahili. Nsi, nsi, isi, unayo watu moya wote. Watastakhriju, ili muweze kutaka kutoa minu kutoka na bahari hili hata mpambo. Mapambo yote hupatikana kwenye bahari. Kuna malulu, kuna marjani, kuna vitu kadha kadha katika bahari. Talbasuna, mazivaa nyinyi. Pambo latoka ndani ya bahari, lulu, marjani. Lulu ni ya kuvaa, marjani ni kupamba, na ziko ndani ya bahari.
Yakhruju minhuma lulu wal marjan, minhuma, bahari ya tamu na chumvi kutoka marjani. Watu kana Qur'ani imekosea, bahari ya tamu haitoki marjani wala lulu. Mwaka juzi imethubutu kwa bahari ya tamu pia hutoka. Maraj al-bahraini yaltaqiyani. Mwenyezi Mungu amefanya maraj za shindana bahari mbili na kukutana, bainahuma barzakhun la yabghiyani. Kuna bahari ya tamu na hupita mahala pamoja na hazigusani. Ndani ya bahari ya chumvi kuna mto wa bahari ya tamu na hushiki chumvi maisha yake. Hapa hapo ukitoka sehemu za kina Mogadishu ndani kule, sehemu za kwenda Hafun, kuna mahala kumezungukwa ni mai ya tamu ndani ya bahari, na nyaka yote hayatangamani, hayatangamani. Mwenyezi Mungu na kudra yake. Lulu na marjani ndio kitu kikubwa sana, zatoka ndani ya bahari zote mbili. Bahari ya chumvi ndio zaidi, lakini bahari ya tamu pia hutoka. Mapambo yatoka baharini, hata yale yatoka bara hunoshezwa na mai ya bahari, zile dhahabu, fedha, hao majina mengine, tanzanite, sijui nini, na kitakacho kutoka baada yake wahaluma jara, lazima zipate chumvi ya bahari, lazima ipate chumvi ya bahari. Na chumvi ya bahari Mwenyezi Mungu amefanya hafifu sana, 17 katika 100 tu ndio tukaweza kutembea ile bahari. Lakini ikigandishwa ikipita zaidi ya 50 kwenda 60 na ngapi, ndio huganda ikawa milhu taami. Law nashau ja'alnahu ujaja. Leo Mungu alitaka alifanye bahari nini? Ujaja. Ujaji sikufasiri, kikutamkia umeelewa. Ujaji, ujaji. Umeshakuelewa, kikutamkia umeelewa tafsiri yake. Kuna zile zingine unahaja kufasiriwa wewe. Ingelikuwa imekuwa ujaji. Chumvi hutengeza, chumvi haegesha yenyewe. Chumvi ya kuegesha yenyewe haina mwenyewe. Chumvi ya kutengenezwa mabirika ina wenyewe, ndio sharia. Annasu shurakau fi thalath, fi lmilhi walkalai wanari, za kitabia. Katika chumvi watu shirika. Kuna mahali kutoka chumvi yenyewe hapa huwezi kwenda kushika kwa ndani yangu. Kuna manyasi yako ni ya watu wote. Kuna moto utokao kana watu wana shida ni ya watu wote. Zile za kuzitengeza wewe ndio zako. Usiende ukavamia wenye chumvi. Na katika ajabu ya tarikhi hakuna kitu ambacho hakipandi bei kama chumvi. Upande taratibu taratibu. Mtee tulikiuza shilingi 10 kilo, sasa tuuza shilingi 200 kilo. Chumvi imepanda shilingi 1 tu. Ilikuwa shilingi 2 imekuwa shilingi 4 sasa. Mtee ilikuwa shilingi 10 kilo mpaka 200. Chumvi imepanda mara haipandi, na ndio kitu rahisi, na ndio kitu muhimu, na ndio kitu kihitajiwacho. Na hakuna mai mazuri kama bahari. Hata kama una matumbo yamekuziba, ukitumia bahari hufunguka, ukiogelea upata afya. Watara alfulka mawakhira fihi, utaona alfulk, mijahazi mikubwa mikubwa, mawakhira zoowea, zapigwa na shuari, zaendelea. Utoliona meli chuma kizito chaogelea. Vipi chaliogelea? Mwenyezi Mungu ampa akili binadamu. Wa min ayatihi aljawari fi albahri kal a'lam, zenye kupita kama majabali. Utaliona meli, lilitengezwa meli, ndani yake kuna uwanja mpira, kuna supermarket, kuna maduka, kuna mahoteli. Nyuma miaka 20 tukaonyeshwa meli kubwa likapigwa na wimbi moja tu likazama. Meli hii huzama jamani? Ndani yake kuna uwanja mpira, kuna mahoteli, kuna supermarket, kuna nyumba za kulala hazipungui 40. Piga na dharba tu mara moja likazama lote meli. Usione dai zile zitu baharini henda. Na huyo zikatingishwa meli, ukoliona meli limerushwa limepekwa huko, kisha likashuka. Hiyo jahazi wakati mwingine utaona imepanda kama imepanda mlima, pande mpaka juu, mida ishuke. Sasa ni sasa, kwa heri, mida pale. Hata idha kuntum fil fulki, mpaka mkiwa nyinyi katika jahazi. Sisi Qur'ani nao kuntum, nani nyinyi, wajaraina bihim, jahazi ikaenda nao, nyinyi ikaenda nayo.
Ngal tabiri ya Qur'an. Hakuna wajaraina bikum. La, jahazi kiondoka huwa ni ghaib, dhamiri ya ghaibi. Ikiko bandarini kuna dhamiri alhadhiri. Kuntum mko bandarini. Jaraina bihim mkoko baharini. Na jahari na bahari yaenda kwa upepo. Tofauti ni upepo. Mwaweza kuondoka mahala tofauti ya nusu saa, wale kuondoka mapema wakapata upepo wakasikilia mapema kabisa. Na wewe ukachelewa saa moja, pengine ukaenda ukabisha siku mbili tatu. Na upepo ukikuekelea, sonyewe utabari kwamba yamle. Utakwenda kutoka Mombasa hapa asubuhi utaswali dhuhuri amo. Bahari wewe. Upepo ukiharibika, tumetoka Ngomeni mpaka Amu siku 4 sisi. Utaondoka asubuhi hapa na utaswali dhuhuri Amu. Sisi tumeondoka Ngomeni mpaka Amu siku 4. Bahari. Na ikibisha kutoka Mokowe wale kuiwamu mpaka Amu tuko masaa 4 masaa 5. Na ikinyoka bahari, jahazi haenda kwa upepo, haenda kwa nini? Matasiru sufun illa biguwa sharai, ile tanga litoshe na mashini na njia zake, na kuna ule uhodari wa kuipitisha katika bahari. Watara alfulka mawakhira fihi, zaoelea, ziketi shwari, zimeketi ajabu. Na katika uhodari wa jahazi ni kutia nanga, namna ya kuwekelea mawe kuyana kufuma. Mawe ya kia tunaona jahazi zote zimewekelea huko. Mawe ya kifuma zote wenyewe zimezunguka. Ukifunga huku na huku yaweza kuvundika ile jahazi. Na kuyua utie nanga ngapi? Kuna bwana mmoja kwa bahati alikuwa hajui mambo ya bahari kabisa, lakini unazihi na utisho, akaenda kuomba captain. Kakubaliwa captain. Kapewa miezi mzima, zikafuatana meli 4 zenda safari kubwa. Muda ukabadilika upepo. Sasa kule mmoja muuliza captain, tutie nanga ngapi? Wale waambia tia nanga 4, tia nanga 3. Ule bwana sio hiyo, tia nanga ngapi? Kabatia zote. Kuna nanga 12 kakazitia. Zote zile jahazi alizama, ile namba 12 kaokoka. Ule sio hiyo ndio kaokoka. Tia zote. Hajui hata ni ngapi yeye. Tia zote tu basi. Basi bahari ikiekelea, ikipata upepo wa matlai, au ikaenda zake ya homo, au ukiona jahazi imeendelea, na hakuna kitu cha ajabu kama jahazi. Tulijaribu sisi kusanya, Sheikh Abdallah Kadara akakusanya tuso jahazi mpaka 68, na mimi nikakusanya zangu mpaka zikawa 100 na ngapi, na ndugu yangu Sheikh Ahmad Nabhani akakusanya, tukapata zitu karibu ya 128 jahazi yetu ya Kiamu. Na jahazi kilima cha Kiarabu ina la Kiajam, la Kiiran, jahazi. Jahazi. Ile mingine ni maana yametoka mbali mbali na ziko sampuli nyingi. Tukitaka kueleza jahazi itakuwa ni kazi mrefu sana. Na jahazi ina uhodari wake, ina maendeleo yake, na huenda kwa upepo tu. Walitabtaghu min fadli, kwa ajili ya bahari ndio mzegee fadhila. Mali mengi huya kwa bahari kuliko ya kwa bara. Miji meli egesho hapa Kilindini mikubwa mikubwa, Afrika mzima mashariki unufaika kwa Kilindini. Kumetengezwa bandari ya Amu, lakini watu wa pwani hakuna waliosomeshwa bahari. Watu 4000 watu Waswahili wa bahari wamesoma. Wale Waswahili wenyewe hawana kazi. Wala'allakum tashkurun, na hakika nyinyi mtashukuru. Bahari, ule shairi mwa Kiarabu akana la arkabu albahra akhsha minhu alayya almaatib tinun ana wa huwa ma'un wa tinu fil ma'i dhaib. Misipandi jahazi huogopa nitaangamia. Mimi ni udongo, jahazi ni maji. Maji hudauka kwa udongo. Na jahazi ukisafiri sasa kuna masala. Je, ukiwa wewe huyewa usikia kutapika, basi Mtume na almaidu fil bahri lahu ajru shahid, mwenye kuyewa tabani utapata ajru shahid. Utaswali namna gani? Utaswali kadri mkinikao. Ikiwa utaweza kuswali kwa kusimama utaswali, huwezi utashikiza jahazi, utashika kamba, huwezi utaswali kwa kuketi. Lakini usiwate swala katika bahari ukana musafiri kafir, musafiri mu'min.
Wewe ndio ukufa wewe. Wewe musafiri ndio utakufa mbele kuliko ule mtu mjini. Ghafla utasikia gari imepinduka tu. Ghafla utasikia gari jahazi imezama. Ghafla utasikia ndege watu 300 wote wamekufa. Utakuwa kafiri, utakufa kafiri wewe. Swali kadri al-imkani. Usiate swala mahma amkan. Wala si watu waswali, taswali peke yangu huona aibu mimi. Mbona hula peke yako huoni aibu? Usile peke yako. Basi kwa sababu haya tutakoma, ili tueleze na masala mengine ukoma sanga. Haya tutakoma inshallah kwa sababu wengi wako ndani ya makazi. Lakini inshallah taala baada ya asr tutakutana Majengo, msikiti wa Riyadh wametuomba. Tutakutana na baada al-maghribi, baada iftari tutakutana Kongowea. Itakuwa darasa zetu zimekwisha. Siwezi kuongeza tena kwa sababu ya kuangalia afya. Hii inafanya ni kazi ya dini na Mwenyezi Mungu atukubalie. Na bahati nzuri ndugu zetu wamerekodi darasa zetu zote tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho, wale kina Nadhiri na Almarisi ziko. Ukitaka kaseti nyingi, ukitaka 4 ni shilingi 300, ukitaka moja ni shilingi 100. Si ukitaka 10 itakuwa ngapi? Itakuwa rahisi zaidi. Kule ukitaka nyingi itapata rahisi zaidi. Na wanania wao kufuata mpaka mwisho wa Ramadhani tuwe na majuma. Sasa wameweka kaseti 4 kwa darasa 36. Na yeye ataongeza tena, pengine zitaongezeka. Ukitaka kuona zile safari zetu na darasa zetu, Nadhiri na Almarisi wataweza kupatia, upate na wewe uangalie tumefanya kitu gani. Ikiwa ni sawa mtuombe Mungu, ikiwa tumekosea, si binadamu, hatukwenda kwa sisi ni wakamilifu, innamal kamalu lillahi, lakini sisi tunajaribu kufanya sawa, tunajaribu kufuata ile darasa. Siko tumepanga haya kuyanena, wala hatukuuliza kama je, usoma wapi, wakisoma Nahli, wakisoma Namli, wakisoma Ankabuti, wamtakaye. Sisi tutasomesha tu. Wala'allakum tashkurun, hakika nyinyi mtashukuru. Shukuruni neema ya bahari, shukuruni neema ya anga, shukuruni neema ya kila kitu. Wa in ta'uddu ni'matallahi, kama aya mbele itakuwa, ukihesabu ni'matallahi, neema moja tu ya Mwenyezi Mungu, sio ni'ama Allahi la tuhsa, ile moja tu ni'matul aini waweza kuhesabu mpaka alasiri hapa. Mungu atujalie nenye kushukuru inshallah. Mungu atujalie nenye kukubalia Ramadhani zetu, na Mungu atutie ilhamu inshallah taala, tuelewe na tuifakhiri kwa Qur'ani yetu. Tuwashukuru walimu endesha darasa na tuwashukuru na nyinyi ambao msikizao darasa mkapata faida, lakini tutumieni faida kama hizi, tuwapende na watu wengine waone jalalul Islam na jalalul Qur'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.